Karibu katika habari hii ndugu mtazamaji wa channel hii ya Sanduku la Habari. Hili ni tukio maalum kabisa kutoka huko Kongo, na kama unavyoona hapa kuna vijana wengi. Vijana hawa ni kama 200. Vijana hawa ni vijana wa mtaani ambao wamebainika katika matukio mbalimbali, hasa hasa matukio ya kiuhalifu. Wamekutwa na visilaha vidogo vidogo, wakiwemo wengine na silaha za moto. Kama unavyojua nchi ya Kongo, silaha za moto ni kitu cha kawaida. Na vijana hawa wamekamatwa. Kwa upande wetu huku tunaweza kuwajua kama Panya Road, huku Tanzania tunafahamu kama Panya Road, lakini Kongo jina maalum wenyewe ni Kuluna. Kuluna. Basi ndugu mtazamaji, vijana hawa wamekamatwa kutokana na waziri aliyeteuliwa sasa hivi, aliyeko madarakani, ambaye anajulikana kwa jina la Matumba. Sasa waziri huyo amekuja na sera mpya juu ya kutokomeza uhalifu wote unaofanyika katika nchi hiyo ya Kongo, katika jiji la Kinshasa. Basi waziri huyu ametoa sera moja kwamba hauaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Na sera hii ameanza kuitekeleza. Ahadi hii pia ameanza kuitekeleza. Ameanza na vijana hawa. Amekusanya vijana wote wanaohusika na matukio ya kiuhalifu, ukabaji, ubakaji, na wengine kuua. Haijalishi wewe una namna gani ya kujitetea, lakini amekusanya vijana takribani 200. Ukikutwa hata una dalili zile za kuwa na uhalifu ndani mwake, unachukuliwa. Basi ndugu mtazamaji, ameweza kuchukua vijana kama unavyoona hapo, inavyosemekana kwa namba kamili ni vijana 200, na vijana wamechukuliwa maelezo, vijana wamepewa uniform maalum, na vijana hawa hatima yao wanaenda kufariki, kwa maana watanyongwa na kufariki. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, vijana hawa waliweza kupitia mchakato mzito katika kuthibitisha yale ambayo wanayafanya mtaani. Wamepita kwa wananchi kufanya uthibitishaji ya kwamba hawa ndio wanafanyaga uhalifu mtaani, na wananchi wamethibitisha hilo. Wametoka hapo, wamepelekwa uwanja wa ndege na kupelekwa katika maeneo ambayo wataweza kufanya hilo tukio la unyongaji pasipo wananchi kuona, kwa maana itakuwa ni jambo gumu sana kuwanyonga hawa vijana mbele ya wananchi. Kama unavyojua kuna wazazi wao, kuna ndugu zao hapo. Kwa hiyo watu hawawezi kuvumilia. Ndio hivyo wanaenda kupanda ndege, kwa Kiswahili tunasema kukwea pipa. Basi wanapandishwa ndege, wanapelekwa katika eneo maalum ambapo watafanyiwa hukumu yao. Na nikukumbushe kuwa vijana hawa kwa jina maalum wanaitwa Kuluna. Yaani Kuluna ni genge la vijana la huko Kongo, kama kwetu huko Dar es Salaam walivyokuwepo hawa Panya Road, na huko inaitwa Kuluna. Kama unavyoona hawa wote ni vijana, ndugu mtazamaji, ambao wanaenda kuhukumiwa kifo, kunyongwa na kufa. Baada ya hapo vijana hawa walirejeshwa na wakiwa tayari wamefariki, wameshanyongwa, makaburi yamechimbwa, majeneza yamenunuliwa na serikali, na pia serikali imeadhimisha kifo cha vijana hawa na mazishi ya vijana hawa kama mojawapo ya kumbukumbu za kitaifa. Shughuli zote zimeahirishwa, mazishi yanafanyika sehemu moja, majeneza serikali yenyewe ndiyo imetoa. Kama unavyoona hapo, wazazi wanalia majeneza hayo meupe, na ukiona kuna wahudumu kabisa Katika tukio la mazishi, wahudumu maalum watokao serikalini. Unaweza kuona hapo ndugu mtazamaji, unaweza kuona mwenyewe, tizame vizuri video hii, ndipo utaweza kugundua ya kwamba Kongo kuna matukio mengi, kuna matukio mengi ya kutisha. Basi ndugu mtazamaji wa chaneli hii, nitaendelea kuleta mwendelezo wa habari hii kutoka Kongo. Mahali ulipo usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili uendelee kupata taarifa zetu zaidi zinazotokea katika kila kona ya ulimwenguni, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na pia share habari zetu na wengine. Karibu sana.